Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni kubwa zaidi. Funga mwaka na fungua mwaka kibabe. Twende zetu site na JSM Real Estate, mabingwa wa uuzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Time hii ni kubwa kuliko. Twende zetu site, wilaya ya Temeke, ni pale Kijichi. Yes, leo ni Januari 15, 2024, siku ya 15 katika zile siku 365, sio eh? Au zinakuwaga 65 na robo au 366 katika mwaka 2024.
Kabisa Babu Ali. Kabisa kabisa.
Tunafahamu dirisha dogo la usajili bado masaa kadhaa litaenda kufungwa. Vilabu vyetu hapa nyumbani vitakuwa rasmi sasa
Kabisa.
vinazuiwa au vinakuwa tamati kufanya usajili katika dirisha hili dogo. Tunaona baadhi ya maingizo ambayo yameingia katika vilabu vyetu, Simba na Yanga, ambao tunazungumzia zaidi vilabu ambavyo vinashiriki katika michezo ya kimataifa, nikimaanisha CAF Champions League.
Kabisa Babu Ali.
Mbali na hapo pia na vilabu vingine tuliona ambavyo vimepewa adhabu kama Singida Fountain Gate FC na vitu kama hivyo.
Yes.
Lakini kubwa zaidi tuangazie katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambayo ina maingizo mawili, Shekani Ibrahim pamoja na Augustine Okrah Magic ambaye amekuwa ameingia pale. Na kuna baadhi tayari wachezaji washaanza kuachwa. Tunamuona kama Ngushi amepelekwa kwa mkopo, hajaachwa, amepelekwa kwa mkopo Coastal Union.
Kabisa.
Sasa leo tutatambua ingizo jipya ni lipi, lakini pia nani ambao wanaenda kuachwa na kutolewa kwa mkopo. Kitu kikubwa ambacho tunaenda kuizungumzia, picha ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii ambayo ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, Jesus Moloko au Yesu wa Kongo wenyewe wanamuita.
Yes. Kabisa.
Ameposti picha ina ishara kama jamaa ana love na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Kuna ile alama wanafanyaga hivi ya love, upendo, lakini kama anaaga kutokana na watu wamejiongeza.
Yes. Yes. Kwamba upendo.
Tumeona kwenye comment pale watu wanamwambia kila la heri.
Yes, Babu Ali. Na picha yenyewe ukiitazama anaonesha mkono wa kuaga, yani kama anaaga. Ile picha ilikuwa ni ya utambulisho kwenye siku ya Mwananchi Day, lakini namna ambavyo inaonekana kwa yeye, namna ambavyo ametumia na kipindi hiki husika kama anawaaga, na comment nyingi zimeweza kujitokeza, watu wakiweza pia kumshukuru kwa mchango wao, hususan mashabiki wa Young Africans wameendelea kumsupport na kumkumbuka na kuthamini kile kitu ambacho amechangia ndani ya Young Africans kwa misimu yote miwili ambayo amekwisha kuitumikia.
Unaona nafasi ya Jesus Moloko bado ndani ya kikosi cha Yanga, au pia unaiona nafasi ya yeye kuondoka ikiwa imebaki masaa kadhaa dirisha kwenda kufungwa?
Yes, Babu Ali, kwamba kwa upande wa Jesus Moloko Ducapel, Yesu wa Kongo ndani ya Young Africans, tumeona aliweza kuchukuliwa kutoka AS Vita ya pale DRC Congo kabisa kabisa, na aliweza kuingia mwezi wa 8 tarehe 13 ndo aliweza kusainiwa ndani ya Young Africans msimu wa mwaka 2021, yani 21 22, na aliweza mkataba wake alipewa miaka miwili ndani ya Young Africans, kwa maana msimu 2021 2021 2021 21 22 na 22 kwenda 2023, na tumeona kwa namna ambavyo amejaribu kuweza kutumikia mkataba wake, tayari hivi sasa yuko kingoni na mkataba wake unakwenda kumaliza vizuri ndani ya Young Africans.
Yes. Ilikuwa ya moto sana.
Lakini sasa Babu Ali umeniuliza nafasi yake ndani ya kikosi cha Yanga kwa hivi sasa, maana bado taarifa haijawa confirmed, lakini tumeona yeye kama akiwaaga mashabiki wa Young Africans, huenda labda vikao ndani ya wiki hizi, huenda amekaa Young Africans uongozi pamoja na Jesus Moloko kuona namna gani hatima yake ndani ya Young Africans, kama ataongezewa mkataba ama namna gani ambavyo wataweza kuwafikiana.
Ndio.
Lakini taarifa rasmi ni bado, lakini kupitia ukurasa ya Instagram ambayo Moloko ameweza kuposti hiyo picha inaashiria zaidi huenda mambo yakawa yashamalizika na amepewa mkono wa kwaheri. Lakini tukitazama takwimu zake ndani ya Young Africans hususan katika michezo ya kimataifa, kwa sababu wachezaji international player ambao wanasajiliwa katika vilabu vyetu, jukumu lao mama zaidi au kubwa zaidi ni kuweza kusaidia timu katika mashindano ya CAF au mashindano ya kimataifa.
Ndio. Yeah. Ndio.
Jesus Moloko ameweza kucheza ndani ya misimu miwili, na msimu wa kwanza Young Africans hakuweza kufanya vizuri katika mashindano ya CAF Champions League ambao klabu bingwa barani Afrika, akaweza kutolewa ule msimu wa 2021 2022. Lakini msimu wa 2022 2023 ameweza kufanya performance kubwa, ameweza kufanya wonders na ameweza kutengeneza historia.
Ilikuwa ndani ya shirikisho hapo. Ikiwa CAF Champions League walitolewa.
Yes, klabu bingwa wakaweza kutolewa, wakaangukia shirikisho, shirikisho wakaweza kufanya balaa na akaweka rekodi kubwa ambayo kwa miaka kadhaa au kwa miaka mingi au ndio rekodi ambayo Young Africans ndio timu ya kwanza kuweza kufika fainali katika kombe la shirikisho.
Kiufupi wana Yanga wanatamba nayo.
Yes, kabisa Babu Ali. Lakini tukitazama mchango wake, ameweza kucheza takribani michezo 25 ya kimataifa. Na kati ya michezo hiyo ameweza kufanikiwa msimu wa mwaka 2021 2022 aliweza kucheza baadhi ya michezo kupitia kocha Nasreddine Nabi ambaye alikuwa anampatia nafasi zaidi na ameonekana kama ni msaada mkubwa kwa namna ambavyo alikuwa anacheza.
Ndio.
Amepata mechi chache lakini aliweza kutoa assist moja kwenye yale mashindano. Lakini msimu wake ambao kidogo ulikuwa ni mzuri zaidi, msimu wa 2022 2023, aliweza kupata mechi nyingi zaidi akiwa na kocha Nabi.
Yes.
Namna ambavyo alikuwa anamtumia Nabi, alikuwa anapenda sana kutumia mawinga pembeni kuweza kumlisha Fiston Kalala Mayele, mshambuliaji wao namba 1 ndani ya Young Africans.
Winga, yes.
Aliweza kucheza na akaweza kufanikiwa kuweza kufunga mabao mawili na akaweza kutoa assist 4. Kwa hiyo mchango wake
Na Nabi alikuwa anausudu sana mawinga. Tunakumbuka ilikuwa kikosi kikitoka watu wanastaajabu, Tuisila bado anaanza, Tuisila ambaye anatusumbua.
kabisa kabisa.
Lakini Tuisila tukiangalia kwa upande wake Moloko pia alikuwa na nafasi kubwa kweli.
Yes, aliweza kuchangia akafunga magoli mawili lakini pia akatoa assist 4. Kwa hiyo goal contribution akatoka na 6 kwenye mashindano ya msimu uliopita ya kimataifa. Kwa hiyo alikuwa na mchango mkubwa katika kikosi cha Nabi. Changamoto imekuja kwake baada ya ujio wa kocha Miguel Gamondi ndani ya Young Africans na baadhi ya usajili ambao umefanyika ndani ya Young Africans, hususan wachezaji wa kimataifa akiwemo Peodoh Zua Pacome pamoja na Max Nzengeli ndani ya Young Africans, ambao hivi sasa kocha Miguel Gamondi anatumia kama winga wa pembeni. Ni viungo washambuliaji au asili yao ni kati, lakini mara nyingi pia wanatumika katika upande wa pembeni. Kwa hiyo ikawa ngumu zaidi falsafa ya Gamondi kuweza kuwatumia mawinga asilia akiwemo Jesus Moloko, akiwemo Faridi Musa, lakini tumetazama akiwemo Skudu Makudubela, umeona wakaa hawapati nafasi kina Dennis Nkane kuweza kupewa, kwa sababu falsafa ya Miguel Gamondi kuweza kutumia viungo washambuliaji kuweza kuattack zaidi. Yani asili yao ni katikati, lakini wanavuka wanatanua uwanja pembeni na kuweza kufanya mabalaa. Kwa hiyo kwa upande wake ikawa changamoto kuweza kupatiwa nafasi, lakini japo ya kuweza kupatiwa nafasi katika mashindano tofauti tofauti ikiwemo Mapinduzi, bado impact yake imekuwa ni ndogo zaidi. Chachu yake ya kuweza kupambana kuonesha performance kubwa ili Young Africans waweze kumuongeza mkataba imekuwa ni ndogo zaidi, na ukilinganisha tayari Young Africans washakwisha kumtambulisha Augustine Okrah, ni mchezaji ambaye pia anacheza nafasi ya Jesus Moloko, lakini pia naye ni international player.
Ndio.
Kwa hiyo Young Africans watalazimika kuweza kumtoa mchezaji mmoja wa kimataifa ili aweze kupatiwa nafasi aliplace Augustine Okrah. Kwa hiyo bila shaka so far huenda wakamalizana kwa namna ambavyo ameweza kuposti hiyo picha, lakini tetesi zilikuwa zinazungumzwa kwamba huenda Jesus Moloko akatua kwa Walimalizeti Singida Fountain Gate Football Club kwa namna ambavyo inasemekana.
Ndio.
Na mara kadhaa tumeona urafiki wa kuweza kushirikiana hususan katika masuala ya usajili Young Africans pamoja na Singida Fountain Gate inaonekana kwamba ni kuwa karibu zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo huenda akaenda Singida Fountain Gate Football Club, japo kuna taarifa ambazo Singida aliweza kufungiwa mpaka waweze kulipa deni la mchezaji ambaye wanadaiwa. Kwa hiyo bila shaka huenda Singida akalifanya hilo jambo kwa haraka zaidi kabla ya dirisha dogo kufungwa usiku wa leo.
Saa 5 na dakika 59 na sekunde,
Kwa hapa kati kutakuwa na maajabu, ajabu lolote linaweza kutokea au maajabu mengi sana yanaweza kutokea.
yes, na sekunde 59 Babu Ali.
Vikatambulishwa vyuma. Kwa hiyo tegemee leo watu watakuwa katika mudi nzuri au mbaya.
Yes, na kitu ambacho sisi kwa upande wa kibongobongo ambao naweza kusema kwamba huenda labda mazingira ndo ametuathiri au tamaduni au tabia zetu, kwamba tunapendaga siku za mwisho ndo waga tunahangaika zaidi. Sio, umenielewa? Yaani unaweza kuambia kwamba pale kuna deadline ya kuweza kupeleka barua za kuomba kazi. Ushaona? Mwisho wake ni tarehe fulani. Utaona watu wengi zaidi wanaitolea macho ile siku ya mwisho kuweza kupeleka. Kwa hiyo hata kwenye upande wa usajili hii ina reflect mpaka katika football kwamba tumeona sajili zilikuwa zinafanywa, yani wanaweza kutambulishwa leo mchezaji, lakini baada ya siku 4, 5, 6 akatambulishwa mwingine.
Na hapa mwanzo ikifunguliwa anaweza sitambulishwa hata mmoja, hata siku tatu zikapita.
Yes, na kitu ambacho hii ni tumbo joto, so kwa uongozi peke yake wala sio kwa mashabiki peke yake kujua nani ataachwa. Umeona? Hata wachezaji wenyewe binafsi huwa wana matumbo joto Babu Ali. Unaona kabisa kwamba siku zimeisha, lakini bado klabu ambayo uko nayo hawajakupa hatima yako kwamba wewe inakuwaje, utabaki kwenye kikosi au itakuwaje, listi bado haijatoka. Kwa hata wachezaji kwenye kipindi hiki waga vichwa vyao havitulii muda wote, wanawaza kwamba je, mimi vipi nitatoboa kwenye dirisha hili
Na siku kama hizi za leo ndio unaona taarifa zinatolewa sana na Tan Football TFF kwamba klabu fulani haijakamilisha vibali labda vya wachezaji wake wa kigeni.
kabisa.
Alafu baada ya masaa kadhaa utasikia wamekamilisha.
Kabisa.
Siku kama hizi, kwa sababu unakuta dirisha sasa lilikuwa linaenda kufungwa baada ya masaa kadhaa au siku moja kabla, taarifa zinakuwa zinatoka, kumbe klabu hata baadhi ya vitu nyaraka hawakutimiza kabisa.
Kabisa. Kwa leo tutegemee Babu Ali mambo mengi zaidi, hususan katika wachezaji in out, yupi atapewa mkono wa kwaheri, yupi atapewa welcome kwenye klabu husika. Kwa hiyo leo ni siku muhimu ambayo masikio na macho ya mashabiki wengi kutarajia kwamba ni nani ambaye atakuwepo kwenye squad yake, ni nani ambaye ataondoshwa kwenye squad yake, Babu Ali.
Sawa sawa, comment yako ya msingi sana. Nani ataondoshwa, nani atabaki, nani atapelekwa kwa mkopo? Tulikuwa tukizungumzia kuhusu Jesus Moloko, na nenda kwenye page yake ya Instagram utaona kitu ambacho amekipost hivi sasa.
Kabisa.
Sisi hatuna la ziada kutoka hapa J&R Mtita TV. Subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu, kila tukio, updates za soka tunakuletea. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii, na pia kwenye peji yetu ya Instagram, Facebook na TikTok tunatoa fursa, na kwenye channel yetu ya YouTube ya kutangaza nasi kwa bei nafuu kwa msimu huu wa mwaka 2024.
Kabisa.
Tembelea ofisini kwetu Mali Asili Kigamboni. Kama unapanda gari pale feri, unapanda gari za Tuangoma au Mkuranga, unashuka kituo kinaitwa Mikwambe Mali Asili.
Kabisa.
Ukishuka tu hapo ndipo ambapo ofisi zetu zinapopatikana. J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Hii ni kubwa zaidi. Funga mwaka na fungua mwaka kibabe. Twende zetu site na JSM Real Estate, mabingwa wa uuzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Time hii ni kubwa kuliko. Twende zetu site wilaya ya Temeke, ni pale Kijichi. JSM Real Estate wanakukaribisha Kijichi leo. Square mita moja wanauza shilingi 75,000 mpaka shilingi 70,000 tu. Sifa za viwanja hivi ni karibu na barabara kuu, huduma za kijamii zipo kama hospitali, maji, umeme na masoko. Barabara zimechongwa na zinapitika nyakati zote. Utaratibu wetu ni ule ule, utalipa 50% kisha utamalizia 50 iliyobaki. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0754267000 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.